Mtazamaji, tulikuwa tumekuarifu hapo awali kwamba Rais William Ruto anaendelea na ziara yake siku ya pili leo katika eneo la Mlima Kenya, hivi sasa akiwa eneo la Maua katika kaunti ya Meru. Namuona Profesa Kindiki Kithure ambaye ni naibu rais akiwa anazungumza kwa sasa. Hebu tuelekee katika msafara huo.
Ile biashara kidogo imebaki. The remaining work ya miraa, number one, kuna watu kwa miaka mingi wamenyonya jasho na damu ya wakulima wa miraa kwa sababu wametengeneza cartels, wametengeneza cartels ya kudhulumu wakulima wa miraa. Kweli si kweli? Na leo rais ametoa amri. Mambo ni mangapi? Amesema cartel waende, waende wasiende, waende wasiende. Rais, kulikuwa na shida kama hiyo kwa mambo ya miwa. Ulijua vile ulifanya pale. Leo mambo ya miwa imenyoroka, wakulima wanapata mpaka bonus. Mheshimiwa Rais, kwa kahawa kulikuwa na cartels, you know what you've done. Today the coffee sector is doing well. For the first time, farmers are getting between 110 and 130 shillings per kilo of cherry, the highest price in 35 years. Kwa hivyo Rais, you are on course. Even we expect better prices for tea and coffee. Na kwa hii miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja malizia.